Maisha ya kushona tu. Amekosea unashona tu, unafukia fukia tu. Unajua hamna shida. Hii hamna shida. Hii hamna shida. Kuna wakati wanandoa kaeni, raruaneni kabisa kama hamfahamiani. Mwambie kabisa kwa mwenendo huu mimi na wewe patachimbika mpaka utakapobadilisha hii tabia. Mimi mzee wangu bwana mzazi, baba yangu mzazi alikuwaga mkorofi. I don't know kama alikuwa ni ukorofi au ndio utakatifu. Yule mzee alikuwa hivi, alimpenda mke wake kupindukia. Tulikuwa kwenye kanisa lenye mabanzi, Pastor Mng'ongo. Akija kanisani baba akiwa amechelewa kidogo, akakuta mama amekaa hapa, alafu hapa amekaa na mwanamume mwingine, anamnyanyua huyo mwanamume, anamwambia ondoka kukaa karibu na mke wangu. Na watu wakasema mzee Yuda ana wivu. Anasema sio wivu, huyu ni mke wangu. Kuna wakati mhubiri atasema mguse jirani yako, mwambie umependeza. Unagusa mke wangu. Hebu nipungieni mkono kama mnasikia vizuri. Kuna wakati wa kurarua, na yule mzee akasimama imara. Nakumbuka siku moja walimkalia baraza la kanisa. Akamwambia mzee Yuda, sikiliza, huyu mke wako ni kiongozi, alikuwa ni karani wa kanisa. Usiwe na wivu kiasi hicho. Maana kuna wakati wanakaa hapo mbele mzee wa kanisa na karani wa kanisa, hafu nashangaa wajumbe tuko kule wananongonezana hivyo, hafu wanakonyezana. Mzee anasema tuendelee na baraza, mnavyotazamana hivyo sio kawaida. Wanasema mzee Bihene vipi? Kuna wakati wa kurarua. Sasa siku moja hapo wamechachafiana mbele ya mchungaji, maana ni baraza la mtaa na mchungaji yupo. Wanarudi nyumbani, mzee anasema hivi, sikiliza mke wangu, mpaka siku utakapoacha kukaa na wanaume ndipo nitakapokuelewa, la sivyo tutakuwa tunalala saa 6 pata chimbika. Sasa mama akanyoka, wakija kukaa wanaume anasema ni nafasi ya mume wangu. Wanaondoka. Sasa kichwa kwa inamsaidia, anaenda na kabiblia anakaweka hapa, wakija sasa kuna mtu. Rarua, usifukie fukie. Unaona mwenzako anavaa namna ambayo hauikubali, rarua, mwambie kabisa, sikiliza, haya mavazi mpaka utakapoyaacha.